Kuna huyu mzee anaitwa Leo. Hapa akaja kumwamsha binti yake kwa ajili ya kwenda shule, na sio kumwamsha tu, pia alikuwa akamwandalia binti yake breakfast na kumletea kitandani. Huyu binti yake yeye anaitwa Zoe, ndiyo mtoto wa pekee kwa huyu mzee na anampenda kuliko kawaida, yani anampenda sana mwanae. Baada ya hapo ikawa ni muda wa wote sasa kujiandaa kwa ajili ya kuondoka, mzee kwenda kazini na Zoe kwenda shuleni. Mama akasema tayari nimeshaandaa breakfast. Zoe akadai kwamba hana njaa. Una maana gani kusema una njaa? Akasema ni kwamba tu hajisikii. Mama akajua aha, kwa hiyo leo tena ulimpelekea binti yako breakfast kitandani ikiwa mimi hujaniletea. Mama akaleta kama kawivu fulani hivi, ila yote hayo ni mambo ya utani tu. Mzee akamuaga mkewe, Zoe pia akamuaga mama yake, wao wakatoka. Ni familia yenye upendo na yenye hela kinoma isee. Upande wa huku tunakutana na huyu msichana anaitwa Anulika, na maisha yake si mazuri kihivyo. Hapo katoka kufunga hesabu ya kuuza maji huko mtaani. Nyumbani anaishi na mama yake, ni mgonjwa wa miguu, hawezi hata kutoka hapo kitandani, kwani endapo akitoka maumivu yanakuwa makali sana kwake na pengine kumwathiri zaidi kiafya. Sasa hii inamuuma sana bi mkubwa. Kwa nini hali kama hii mpate yeye, ikiwa binti yake bado mdogo kupambana na kazi za huko mtaani na kuyabeba majukumu ya nyumbani? Alikuwa anaongea kwa machungu sana, anatamani aamke aendelee na kazi zake nyingine ili pia binti yake aweze kwenda shuleni kama kawaida, maana akasitisha masomo pia. Kuna muda anaenda, kuna muda aende na baki nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mama yake. Ila bahati ndio hivyo, ipo upande wake, magonjwa yamemwandama na kunyanyuka hawezi kabisa. Damu ni nzito kuliko maji. Kuna uhusiano gani uliopo kati ya hizi familia mbili, familia ya kitajiri na ile familia ya kimaskini? Twende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho kabisa kujua yaliyomo ndani. Hakikisha pia tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Mswahili TV. Hii ni Mswahili TV, jina langu ni Cleymswahili. Huyu Mr. Leo babake na Zoe, yeye ni kiongozi serikalini na ana madaraka makubwa sana huko. Na hapo kuna hela za mradi wa hospitali alikuwa akapokea kiasi kama cha naira milioni 100 hivi. Akapewa na maelekezo mengi, ila kwa alivyoitikia tu hayo maelekezo, inaonekana hawezi kuyatendea kazi. Priska mkewe alivyokuja akasema kwamba yupo tayari kumpeleka binti yake kwenye kisiwa ambacho anakipenda sana na atampeleka huko katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa na pia atampa zawadi ya gari. Priska akamwambia lakini binti yao bado mdogo sana kuwa na gari. Kingine kuna magari mengi tu hapo nyumbani, kama atahitaji gari basi atachukua moja kati ya hayo. Mzee akasema hilo gari la Zoe litakuwa ni gari zuri kuliko yote yaliyopo hapa nyumbani. Yule ni binti yangu, nitampa chochote kile anachostahili. Basi mama akampa mzee kumbato zito sana kwa kuona mzee anampenda na kumjali sana binti yao. Upande wa pili kule Anulika katoka kwenye kibarua cha Saidi ya fundi, wamemlipa vizuri sana baada ya kuona ni msichana mchapakazi. Mama akamuuliza ni hivyo tu alivyoona unajituma? Akajibu ndiyo, ni hivyo tu. Wabarikiwe sana na imani mwashukuru vya kutosha. Mama, umenisahau mimi, nimepiga mpaka magoti kuambia tu asante. Ehe mama, sasa tuna uhakika wa kwenda kununua dawa zaidi kwa Mr. Chigbo. Mama akajibu hapana, hizo hela ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Mama Anuli, unafanya kazi sana kunitunza mimi. Unaamka mapema kwenda kuteka maji na pia unafanya kazi zote za nyumbani mpaka unakuja kuchelewa kwenda shuleni, na wakati mwingine unaacha kabisa kwenda shuleni. Hizo hela wamekupa wewe baada ya kuona kweli wewe ni mchapakazi. Niliona viatu vyako jana vimeharibika sana, naomba nenda kanunue viatu vipya kwa ajili yako binafsi. Basi hivyo hivyo kibisha Anulika akakubali bana, japo hakuwa tayari kabisa kwenda kununua viatu vipya. Siku inayofuata asubuhi na mapema, mama alikuwa kaamka tayari, anachambua maharage chini hapo. Anulika kule akawa naye ndo kaamka pia, akashangaa bi mkubwa yupo kitandani. Akaamka akamuuliza mama, umefikaje chini hapo? Akasema amejitahidi hivyo hivyo ili aweze kumsaidia baadhi ya kazi za nyumbani kuliko ya kukaa tu bure bila ya kufanya chochote. Mama, lakini mguu wako bado unavuja damu. Akasema si chochote mama, ni damu hizo, nipo salama. Hapana mama, upo salama. Mama, haupo sawa hata kidogo. Najua unapitia maumivu mengi sana, ila unajikaza tu. Ni kweli mama hapo kajikaza tu, ila uhalisia ni kwamba ana maumivu makubwa sana hapo alipo. Huku kwa wakishua kila siku mzee wake huaga anamwamsha na surprise mpya. Kama leo kamletea iPhone toleo jipya kabisa. Kakasema baba, lakini ninayo simu tena ni mpya kabisa. Mzee akasema hili ni toleo jipya, lazima uishi kwenye maisha sasa hivi. Akamuuliza baba, pia kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa imekaribia kabisa. Akamwambia najua na nimepanga kukupeleka kwenye kisiwa ambacho unakipenda sana. Ila Zoe kuonyesha kabisa kufurahia kwa aliyoyasikia kwa mzee wake. Kwa nini hauna raha na kupeleka kwenye kisiwa ambacho huwa unakipenda? Zoe akasema nataka Kwenda sehemu ya kuwatembelea watoto yatima. Baba, unajua kuna watu wengi sana wanahitaji msaada. Hizo hela za kwenda kisiwani ni bora tukasherekee huko na watoto yatima. Hii mpaka mzee mwenyewe akashangaa kwanza. Subiri kwanza, wewe ni nani na binti yangu yupo wapi? Baba, Zoe, baba nipo hapa. Zoe, nipo hapa mzee. Kumbe utani bana, mzee anamzingua tu binti yake hapo. Baba, unajua niliogopa. Mzee akamwambia usijali. Pia mzee akasema kwamba wataenda huko kama ndivyo wanavyopenda, basi wataenda. Na kingine anajivunia sana binti yake. Yaani Zoe kaacha kwenda kutembelea sehemu za burudani na starehe, kachagua kwenda kusherehekea na watoto yatima. Basi akamkumbatia pale, ila Zoe ni kama anaumwa vile. Vipi, upo sawa? Kakajibu ndiyo, nipo salama, ila ni maumivu kidogo tu. Basi mzee akasema ajiandae kwa ajili ya kuondoka, ila Zoe kiukweli anaumwa tena, anashika maeneo ya tumbo. Upande wa huku kweli bi mkubwa alikuwa anaumwa sana, mpaka Zoe kumuita Mr. Chigbo ambaye sasa huaga anatengeneza dawa za asili kwa ajili ya bi mkubwa. Akamwambia Anulika, mama yako hatakiwi kabisa usumbue mguu wake, kwani endapo akausumbua anaweza kuzidiwa mpaka kufariki. Hapo alipo anapitia maumivu makubwa sana, lakini anajikaza mbele ya macho yako. Kuna dawa anakwenda kuandaa mpaka jioni uje kuzichukua. Anulika akaenda kuandaa fungu husika la hela, akamtoa Mr. Chigbo na pia akampa hela zaidi ili wakati mwingine achukue dawa kirahisi. Mr. Chigbo pia akamsisitiza kwamba aje kuchukua hizo dawa, kingine amwache mama yake apumzike, asiruhusu kabisa kuusumbua mguu wake. Mwisho Mr. Chigbo akaondoka pale. Maskini Anulika hakwenda hata kununua vile viatu ambavyo mama yake alimwambia, bali alilipia dawa za mama yake. Kwa wakishua mzee yupo anajifikiria alivyokuwa na binti mzuri tena mwenye moyo wa ajabu kabisa. Mkewe akamuuliza vipi tena? Akasema kiukweli anaye bahati kumpata mtoto kama Zoe. Akamuuliza kwa nini tena? Hivi katika kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa unaweza kuchagua kwenda kuwatembelea watoto yatima? Sina uhakika. Hiyo ndo pointi yangu. Huwezi amini Zoe kagoma kabisa kwenda kutembelea katika kisiwa ambacho anakipenda. Kachagua kwenda kusherehekea na watoto yatima. Ninaye binti mzuri sana. Huyo mzee anampenda sana binti yake mpaka kuna sehemu inazidi kiwango sasa. Mama akamwambia sijawahi kukusikia unanisifia kama hivyo, ni kila mara unamsifia Zoe tu. Usiniambie una wivu basi. Yule ni binti yako, huwezi kuwa na wivu juu yake. Akiwa pale mara simu yake ikaita na aliyempigia ni mkandarasi wa hospitali. Anamuuliza hizo hela za ujenzi vipi, maana wamesimamisha ujenzi kwa sasa hivi kwa kuwa pesa hakuna kabisa. Akasema pesa bado hazijatumwa, ila kama zikitumwa basi anahakikisha wanazipata kwa wakati. Kama mnavyojua uchumi wa sasa hivi ni mbaya sana, sijapokea hela zozote kutoka serikalini, ila kwa sasa nitawatumia naira milioni 2 mnunue nazo baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinahitajika hapo. Hiyo hela nimeitoa mimi tu, sio kwamba ni hela ya serikalini. Wakawa wamemaliza kama hivyo, lakini unakumbuka alitumiwa naira milioni 100 kwa ajili ya ujenzi, na hapa eti kadanganya hazijatumwa kabisa, na tena akajitolea naira milioni 2. Huu si ufisadi na ubinafsi kabisa. Basi baada ya muda alikuwa kavalia freshi, kuna sehemu anakwenda hivi, mara simu yake ikaita pale. Aliyepiga ni principal, anasema binti yake kaanguka ghafla na kuzima hapo hapo akiwa shuleni, haijulikani kapatwa nini. Mzee anavyompenda binti yake akasema nipo barabarani na kuja huko huko. Baada ya kwenda hospitali, mzee alitoka na daktari. Mama akauliza mjapata njia mbadala? Daktari akasema bado hakuna njia mbadala, kwa kuwa figo zake zote mbili zimefeli na kupata mtu wa kujitolea figo kwa sasa hivi itakuwa jambo gumu sana, ila kuna shirika moja linalojitegemea huaga wanatoa msaada wa figo, kashatuma jina la Zoe, hivyo ni kusubiri tu. Wahitaji waliopeleka maombi ni wengi, hivyo itachukua muda kidogo. Unajua mzee aliumia, tena aliumia kinoma, yani kachanganyikiwa, haelewi afanye nini. Akimwangalia binti yake, unajua bado anashindwa kuelewa kwa nini mtoto mdogo kama huyu figo zake zote zifeli. Akamwambia mkewe achukue details zote za madaktari, awatumie madaktari wengine, labda madaktari wa hapa nchini wameshindwa kutambua tatizo linalomsumbua Zoe. Huku kwa kina Anulika, mama akaja kugundua dawa anazotumia sasa hivi ni mpya kabisa. Anulika, hizi dawa ni mpya sio? Ndiyo mama, Mr. Chigbo aliandaa kwa ajili yako, lakini umewezaje kulipia dawa? Si nilikwambia ukanunue viatu vipya wewe? Lakini mama, afya yako ni muhimu sana kwangu, hivi viatu nitakuja kununua vya kutosha tu siku za mbele. Binti yangu, nisamee sana, hali yangu imekufanya ununue dawa badala ya kujihudumia wewe peke yako. Mama, huna haja ya kuomba radhi, nitafanya chochote kile kukuona unaendelea poa tu mamangu. Mama akasema na nitapona. Amen. Mungu atanisaidia tu, nitapona siku moja. Basi mama akaendelea kutumia dawa zake pale baada ya binti yake kumtoa wasiwasi. Mama na mwana wanapendana sana kiukweli, hata kama wanapitia maisha magumu.
Huku mzee yupo na binti yake, unaenda muda sasa hata kupumzika hajapumzika mzee. Zoe akaja kuzinduka baadaye pale, lakini anasema ana maumivu makubwa sana kwenye mwili wake, anajihisi kuumwa tena, huku akimwomba baba yake aiondoe hayo maumivu. Mzee akamwita daktari kwa fujo sana pale. Baada ya muda daktari alikuja kweli, akamwekea dawa, akasema kwamba hii dawa itamfanya alale na pia itampunguzia maumivu kwenye mwili wake. Lakini Mr. Leo nakushauri ungepata muda wa kupumzika zaidi, kila kitu kitakuwa sawa tu. Nawezaje kupumzika daktari? Si vyema kama wewe pia ukajiweka kwenye hatari ya kuugua, ni bora ukaenda kulala. Mr. Leo yeye anawaza atamsaidiaje tu binti yake katika janga kubwa kama hili. Mara Priska mkewe akaingia pale, akasema kweli katuma detail kwenye hospitali kubwa katika baadhi ya nchi tofauti tofauti, lakini majibu yanakuja ni yale yale, figo zimefeli. Hapo kichwa kikazidi kumuuma Mr. Leo. Mama akamwambia kwamba unajuana na viongozi wengi wakubwa kwenye nchi hii na pia wewe una nguvu kubwa sana serikalini, lazima kwenye hilo shirika la watu binafsi wanaojitolea figo kuna mtu tu utakuwa unamjua huko, fanya namna, la sivyo binti yetu tutampoteza kwenye listi mpaka kuja kufikiwa yeye, hatujajua itachukua muda gani. Mzee akamwambia nini, hilo wazo lako si baya, ngoja nikajaribu kulifanyia kazi. Akamrudia daktari akasema nataka uongee na hilo shirika, mimi nipo tayari kulisaidia zaidi kifedha na pia kuikuza hospitali yenu. Mimi ni serikali hapa, ili mradi tu binti yangu jina lake likae mwanzoni kabisa, apate figo mapema. Mr. Leo, hilo shirika la misaada ni shirika binafsi, halimilikiwi kabisa kwa chochote kile na serikali, hivyo itakuwa ngumu sana kwa wewe. Mzee akasema basi nipe namba zao nijaribu kuwasiliana nao binafsi. Kweli dokta akampatia namba pale ili akawapigia wahusika. Muda akapiga simu akaanza kuongea nao pale, anasema nisikilizeni mimi, binti yangu ni msichana mrembo na mwenye roho nyeupe kabisa, ila ni mgonjwa kwa sasa hivi na anahitaji figo, nahitaji apate figo tu, la sivyo nitampoteza. Huyu mhudumu aliyekuwa anaongea naye kwa simu akamwambia kwamba ni jambo ambalo haliwezekani, kuvuka kutoka chini mpaka juu ni jambo gumu sana, itabidi tu asubiri mpaka muda na siku husika. Mr. Leo hasira zikampanda pale, na hivi ana kiburi ya hela na madaraka, akasema msipomweka wa kwanza basi wewe kesho utakuwa kazini. Akajibiwa si sheria kukujibu vibaya, ila hatuwezi kukusaidia. Yaani kuchiti ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Na kingine, hili shirika la misaada ya figo halina uhusiano wowote ule na serikali. Du, ndo baadaye anakuja kujutia sasa, akaanza kuomba tena, ilikuwa akachanganyikiwa tu, ila kiukweli binti yangu anahitaji sana msaada. Mhudumu akamwambia Mr. Leo, samahani sana kwa hilo. Simu ikakatwa pale. Si kila sehemu pesa na madaraka vina nguvu, bali uvumilivu tu. Mzee anataka kufanya njia yoyote ile ili mradi tu kumsaidia binti yake. Yeye angejitolea figo ila damu zao hazimachi. Lakini hapa pia kuna swali, kwa asilimia kubwa damu ya baba na mtoto huwaga zina machi. Mbona yeye na binti yake bado hazimachi? Hilo swali tutalitolea jibu baadaye sana. Leo akachukua simu akaanza kumrekodi binti yake pale. Anasema kwamba habari zenu kila mmoja wenu. Mimi ni Mr. Leo na huyu ni binti yangu. Anaitwa Zoe, ni binti mrembo na mpole sana, na pia ana roho nyeupe ile kinoma yani. Anahitajika kubadilishiwa figo kwa sababu figo zake zote mbili zimefeli. Naombeni sana kama kuna mtu ataguswa na hili basi aje kutusaidia. Mzee anaongea mpaka machozi yanamtoka, unaambiwa. Upande wa pili huku Anulika kashapanga maji yake freshi kwa ajili ya kwenda kuuza huko mtaani. Mama akamwambia kwa nini leo usingebaki? Nimepata ndoto mbaya sana kukuhusu wewe. Ni bora leo ungebaki nyumbani. Anulika akamwambia mama, kila siku natoka na uwaga ninarudi salama. Iweje leo nisitoke kisa ndoto tu? Usiogope mama, nitakuwa salama tu. Mama akamsihi sana binti yake abaki, ila Anulika hakukubali kubaki nyumbani, lazima akatafute tonge bana. Basi mama akampa baraka zake aende na kurudi nyumbani salama. Kweli akatoka pale, ila mama alikuwa hajaridhia hata kidogo. Hospitali Priska akamfuata mumewe. Wamekaa hospitali kwa siku kadhaa sasa. Jamaa hataki kutoka mbali na binti yake. Kwa hiyo hata nyumbani alikuwa hajakwenda kabisa. Mkewe akamwambia nenda nyumbani kaoge, ubadilishe pia, na kingine upate muda wa kupumzika. Mimi nipo hapa, nitachukua uangalifu juu yake pia. Mzee kweli akakubali kutoka baada ya mkewe kumshawishi sana. Mzee yale mawazo na nini, akajikuta barabarani kamgonga mtu, tena kamgonga Anulika maskini. Ndio maana mama aligoma kabisa Anulika kuondoka. Kama asingekuja basi asingempata haya. Basi mzee akamweka kwenye gari lake tayari kumpeleka hospitali. Hakutarajia hili kutokea. Mwisho akamfikisha hospitali na kashapokelewa na madaktari, hivyo yupo kwenye vyumba vya matibabu. Akamuuliza daktari vipi hali yake? Akasema yupo salama tu, kaumia kidogo maeneo kwenye figo, ila atapona hivi karibuni tu. Dokta, fanya chochote huyo binti awe salama. Ondoa shaka Mr. Leo, sisi tunafanya matibabu, ila anayeponya ni Mungu.
Upande wa Zoe kaamka tena, lakini anamuita tu baba yake huku anasema kwamba anaumwa sana. Mzee akamwambia usijali binti yangu, nipo hapa sasa hivi. Lakini Zoe anasema ana maumivu makali sana, hivyo wakaamua kumuita tena daktari. Baada ya muda wapo wamekaa wawili, Priska na Mr. Leo. Akamuuliza vipi kuhusu hali ya huyo mgonjwa uliyemgonga huko? Yupo salama, daktari kasema kaumia kidogo tu maeneo kwenye figo, ila atarikava tu. Figo? Nini kinaendelea kwani? Mzee akawa kama kuna kitu kakumbuka vile. Akasema narudi hapa sasa hivi. Akatoka mbio kwenda kwa daktari. Akamfuata daktari, akamwambia huyo msichana aliyepata ajali anataka figo yake ihamishiwe kwa binti yake. Daktari akamwambia yule msichana figo yake moja imepata madhara, ukija kumtoa hiyo nyingine basi hato survive kabisa, ndio utakuwa mwisho wake yani. Mzee akasema mimi sijali kuhusu hilo, tafuta kujua huyo msichana ni nani kisha tumtoe figo yake, sitaki kumpoteza binti yangu kirahisi kabisa. Halo, daktari alichoka, siamini kusikia hayo anayosikia sasa hivi. Kweli wamuue mtu hivi hivi tu? Basi baadaye dokta akamfuata mgonjwa wake, naye ndo alikuwa kazinduka tu, akauliza nipo wapi na nimefikaje hapa? Akamsimulia kila kitu, ulipata ajali na nini, ila siku sio nyingi utaruhusiwa, kesho au kesho kutwa. Kakasema mamangu atakuwa kwenye hali gani jamani, ni mgonjwa na hawezi kunyanyuka kitandani. Dokta akamwambia usiwe na wasiwasi, nipe address ni wapi alipo mama yako, nikampe chakula kwa leo ili kesho ukaendelee kumhudumia peke yako. Kweli bana, Anulika akatoa address alipo mama yake ili dokta ampelekee chakula. Dokta alifika kwa bi mkubwa na mama alikuwa mkali sana, akihisi labda wamemfanyia binti yake ushenzi, ila dokta akamwambia kuwa mpole, binti yako yupo salama sana, ila akaenda kushiriki mashindano shuleni. Kwani hakukwambia kabla? Mashindano yapi tena? Hapa dokta akajifanya mwalimu, akasema kwamba binti yako atakaa huko kwa muda kidogo, na yeye ndo kanituma hapa kuhakikisha unapata chakula chako. Basi mama baada ya kuyasikia hayo akawa mpole kidogo. Pia akamuuliza vipi kuhusu mguu wako huu? Bi mkubwa akasema kwamba aliamka siku moja akashangaa mguu wake unamuuma sana. Alijaribu kutembea lakini alishindwa kabisa. Alishindwa kutokana na maumivu makali anayoyapitia. Akaanza kutumia dawa za asili sasa, na huyo anayempa hizo dawa akamwambia alijeruhiwa na kitu chenye sumu kali sana. Dokta akamshika mguu kwa mbele, hakuna maumivu, ila kwa juu maumivu ni makali sana. Akamwambia mama, upo kwenye hatari kubwa sana, ni lazima upate matibabu upesi. Lakini hela zipo wapi? Hatuwezi kuafodi matibabu. Na umejuaje kuhusu mambo ikiwa wewe ni mwalimu na si daktari? Dokta akajibu, babangu kiliwahi kumtokea kitu kama hichi. Kilitokea nini kwake? Alifariki baada ya kukosa matibabu. Mama alishtuka sana baada ya kuyasikia hayo. Hivi kweli dokta hata yeye hana huruma? Huyu mama nani atamwangalia kipindi ambacho binti yake amefariki? Na ndo furaha pekee mama alokuwa nayo, kumuona binti yake ikiwa salama. Kuna simu akapiga akiwa maeneo ya hospitali akisema kila kitu kipo tayari. Mzee naye huku alipokea ile simu akamdanganya mkewe kwamba mtu kujitolea figo tayari kashapatikana. Hajasema kabisa kama ana mpango wa kumuua mtu. Baada ya muda Zoe akazinduka tena, kidogo maumivu yameanza kumpungua. Wazee wakamwambia hivi karibuni maumivu yako yataondoka yote, kashapatikana mtu wa kujitolea figo. Kakafurahi na nini kenyewe pale. Huku upande wa pili Anulika kachoka kabisa kukaa odini, hivyo akaja kupunga hewa safi maeneo ya mapumziko hapo hapo hospitali. Akaja Zoe naye kaja kupunga upepo pia, wakasalimiana pale. Jina langu ni Zoe, naye akasema anaitwa Anulika. Na wewe unaumwa sio? Hapana, nishapona, kesho tu nitaondoka, nilipata ajali. Akampa hongera sana pale. Vipi wewe lakini? Mimi naumwa, figo zangu zimefeli, ila kashapatikana mtu kujitolea figo moja. Anulika hajajua kama huyo mtu aliyejitolea ni yeye. Zoe pia hajajua figo ambayo atawekewa basi ni figo ya Anulika. Wakafarijiana pale na nini. Katika story Zoe akamuuliza, lakini mama yako mbona hayupo hapa nawe hospitali? Akajibu mama yake ni mgonjwa wa miguu, hivyo hawezi hata kunyanyuka hapo kitandani, na kingine hawana hela za kulipia matibabu hospitali. Zoe akampa sana pole kwa hilo, akamwambia atahakikisha siku ametoka hospitali anakuja kwao yeye na baba yake kwa ajili ya kumtibia mama yake na Anulika. Akamwomba ampe adresi ili siku anakuja na baba yake wasipotee njiani. Kutoka pale wakawa wamejenga urafiki kati yao. Siku inayofuata ndo ilikuwa siku aruhusiwa kutoka hospitali, ila kumbuka kwamba kuna mpango wa daktari na Mr. Leo. Dokta akamwambia hutoweza kuondoka. Akauliza kwa nini? Kwa sababu figo yako moja imefeli kutokana na ile ajali uliyoipata. Tutakufanyia matibabu upesi sana ili chochote kisitokee kwenye afya yako. Unajua kuamini figo tena? Akazima pale pale. Hizo ni habari ngumu sana kumeza. Baada ya muda akaja kuzinduka. Dokta bado anamtolea mimacho tu pale. Akasema lakini dokta, sina hela za kumudu matibabu. Dokta akamwambia usijali, yule mtu aliyekugonga kwa gari kajitolea kila kitu. Anuli akataka pia mama yake apate hizi habari au kingine afike kabisa hapo hospitali. Dokta Akamwambia, unajua hali ya mama yako, unajua anapitia maumivu kiasi gani. Kama akija kusikia tena unaumwa na unaumwa kama hivi, utamweka pabaya sana kimawazo. Na kingine, baada ya wewe kupatiwa matibabu, huyo mtu mwema akasema kwamba atakwenda kumtibia na mama yako. Maskini Anulika akasema basi niitie huyo mtu mwema nimshukuru kwa kunilipia matibabu yangu. Asijue maskini ndo nakwenda kuwa mwisho wake. Dokta alifanya hivyo kweli kama Anulika alivyomtaka. Hivyo akamuita Mr. Leo pale. Anulika akamwambia kiongozi, Mungu akubariki sana, au bariki uzao wako, abariki na mali zako pia, na kingine akulinde wewe na wabaya wako wote. Nashukuru sana kwa msaada wako huu. Unajua hii kitu ilimuuma sana daktari, binti mwenye roho nyeupe kabisa. Akawa anaongea na Mr. Leo huku machozi yakimtoka. Mwangalie yule msichana alivyokuwa na roho ya huruma, mwangalie alivyokubariki, hana hatia hata kidogo. Amekubariki kwa Mungu, amekuombea wewe maisha marefu, ameiombea familia yako baraka, amezibariki na mali zako. Leo kweli unataka kumtoa maisha yake kisa figo, figo ambayo ndio pekee inayofanya kazi kwenye mwili wake kwa sasa hivi. Na kingine, kuna uwezekano wa kusubiri binti yako akapata matibabu endapo tu jina lake litafikiwa kwenye lile shirika la misaada. Kuwa na huruma basi. Pia mamake anampenda kama wewe unavyompenda binti yako. Oya dokta, sitaki mambo ya huruma kabisa hapa. Tulishakubaliana kufanya hili, acha kuleta complain nyingi sana. Mr. Leo alikuwa hana huruma kabisa. Dokta anashindwa pia kukataa, kwani huyu ni kiongozi mkubwa sana serikalini. Endapo akikataa, maisha yake pia yatakuwa hatarini ile kinoma yani. Upande wa huko nyumbani akaja Chigbo, kamletea mama dawa, akauliza Anulika yupo wapi? Niliandaa dawa nikamsubiri aje kuchukua, lakini cha ajabu hakutokea. Mama akasema Anulika yupo kwenye mashindano ya shule. Mzee akasema hapana bana, hakuna mashindano yoyote yale, na kama ingekuwepo basi binti yangu pia angeniambia, kwa sababu wanasoma darasa moja ukumbuke. Wakapiga na simu shuleni kabisa kuhakikisha je, ni kweli kuna shindano, lakini wakaambiwa kuna shindano wala nini. Unajua mama alichanganyikiwa, akahisi labda pengine binti yake wameshamteka na kumfanyia mambo mabaya. Aliumia sana, anataka hadi kwenda kumtafuta, lakini atawezaje kutoka kitandani na ugonjwa wake huu? Mguu wake hawezi kabisa kuunyanyua. Leo Anulika na Zoe wakakutana tena na washakuwa marafiki kwa sasa hivi. Akamuuliza, uliniambia unaondoka, imekuwaje bado upo hapa? Akajibu, mimi pia nimepata tatizo la figo, kesho nitatibiwa na nitaondoka siku za mbele kidogo. Zoe akamwambia, hii ni maajabu kweli, hata mimi pia kesho ndo nakwenda kupandikizwa figo. Anulika akamshika mkono pale, wakafanya maombi kwa pamoja, Mungu awasimamie huko kwenye vyumba vya operesheni. Wakakubaliana endapo watatoka salama, basi watakutana hapa baada ya wote kupata matibabu, ili pia kumshukuru Mungu. Wasijue hapa mmoja tu ndiye atakayebaki salama. Baadaye dokta akawa yupo na Anulika, akamuuliza vipi endapo watotoka salama, maana huko kwenye chumba cha operesheni lolote uwaga linatokea, ungependa tumfanyie nini mamako? Akasema sitakufa bali nitaishi, chukua na hii passport ya mamangu, kaa nayo, kipindi ambacho nimetoka huko basi utanipatia. Aise, dokta ni kila siku anazidi kuumia kwa hili tukio la kikatili ambalo anakwenda kulifanya. Akamrudia Mr. akamuuliza, kweli umeridhia? Dokta, huu sio muda wa majadiliano, tunafanya hivyo au vipi? Akasema kuna picha nimepewa hapa na kanipa akiniambia endapo atatoka salama basi nimrudishie picha ya mama yake, lakini kiukweli hatochomoka salama. Kwa hiyo hii picha na hii dhambi ni vyema ukabaki nayo wewe. Kuna jumbe nyingi sana zikawa zinaingia kwenye simu ya Priska pale, si ndo mzee kuzisoma pale. Aise, zilikuwa ni jumbe nzito ile kinoma yani, na zilikuwa ni jumbe nzito sana kuzisoma. Mara niambie binti yangu anaendelea vipi, mara ni haki yangu kujua binti yangu anaendelea vipi, na kingine ni haki yangu kujua mpo hospitali gani nije kuwaona. Priska naye akafika pale, mzee akamuuliza, kwa hiyo Zoe sio mwanangu? Akasema ni mwanao. Mzee akamwambia, wewe niambie Zoe ni mtoto wa nani? Mama ndo akaanza kufunguka ukweli sasa, ni kweli Zoe sio mtoto wa huyu mzee. Walipooana tayari alikuwa ni mjamzito wa wiki 2 na alishindwa kumwambia ukweli, kwani walikuwa wamesha bondi, hivyo akaona haina haja ya kumwambia. Aliachana na mwanaume wake wa mwanzo kwa kuwa alishindwa kumtimizia mahitaji yake. Huyo jamaa pia hakuwahi kujua kabisa kama ana mtoto, ila baada ya kuona hali ya Zoe inazidi kuwa mbaya, akamtafuta na karatasi za DNA kama ushahidi tu, jamaa sije kukataa. Jamaa pia aliumia sana, kumbe alikuwa na mtoto tena kwa mwanamke ambaye alimkimbia. Mama akamwambia, wewe ni baba yake halisi, damu zenu zitamachi, twende ukamtolee mwanao figo. Yule mwamba kweli alikubali kuja kujitolea figo kwa ajili ya binti yake, na ndio maana damu ya huyu mzee na Zoe iligoma kabisa kumachi, kumbe sio binti yake. Mama anaendelea kusema kwamba aliposikia mzee kapata mtu wa kujitolea figo, akaamua tu kumpotezea yule jamaa, ndio maana sasa hivi anamsumbua kwa kiasi kama hicho. Unajua mzee pressure ilitaka kumpanda, alijitoa kila kitu akijua anajitoa kwa ajili ya binti yake.
Kumbe huyu mwanamke alikuwa muongo da, na hapo kakaribia kabisa kuua katoto kasichokuwa na hatia. Hivyo unakumbuka ile passport aliyopewa na daktari, si ndio kuja kuiangalia vizuri sasa? Huyu mwanamke anamjua vizuri sana, na kipindi cha nyuma alimpaga ujauzito, mchizi akaukataga ujauzito na akamtaka mama kwenda kuufyatulia mbali, kwa kuwa kipindi hicho pia alikuwa kwenye kampeni, hivyo ingemchafulia jina lake. Katika kipindi hicho mama kutoaga ujauzito na huyo mtoto ni Anulika. Akatoka pale mbio kuwahi chumba cha operesheni. Sasa akafika akamwambia dokta, nataka usitishe hiyo mambo, huyo ni binti yangu. Bila shaka Mr. Leo, najua Zoe ni binti yako. Hapana, sio Zoe, huyo binti mwingine ndio binti yangu. Kwa hiyo kama mjaanza operesheni acheni mapema. Mara wakaingia afisa wa polisi pale na wakampiga mzee pingu. Dokta akasema sikuwa tayari kumuua binti asiyekuwa na hatia, kwa kuwa tu wewe ulisema, nikaamua kuwajulisha polisi kuhusu hili, na ndo kama hivyo wamekuja sasa. Mr. Leo akamwambia, kwa hiyo unahisi hawa vijana wapumbavu wanaweza kunishikilia mimi? Sikia daktari, mtakwenda kujutia nyote. Mnajua nguvu yangu kweli? Mr. Leo, najua nguvu yako vizuri sana, na mimi pia nilijipanga vyema, sijakurupuka tu. Nilirekodi mazungumzo yote muhimu ambayo tulikuwa tunazungumza, na tunavyoongea sasa hivi kila kona zimesambaa habari zako, yaani katika mitandao ya kijamii zimesambaa taarifa zako tu, hivyo sijakurupuka kabisa. Je, hapo unawezaje kuruka Mr. Leo? Mama naye kucheki kweli, habari zimesambaa kila kona. Mzee akamwambia, lakini nipo hapa na nimekuja kukuambia ukansel operesheni. Umekuja kukansel baada ya kujua ni binti yako. Ni jinsi gani ulivyokuwa binafsi Mr. Leo. Polisi wakamchukua mhalifu, wakamchukua na mkewe pia, wakaamua kuondoka naye kwenda kukutana na mkono wa sheria. Mama huko analia sana, anahisi atakuja tena kumuona binti yake, labda ndo ameshauawa huko. Lakini ajabu ni kwamba Anulika akaja akamkumbatia mama yake pale, anamuuliza kilitokea nini kwako? Akasema mama, nitakwambia kila kitu, lakini kuna mtu nataka umjue kwanza. Akaingia daktari, ni wewe tena? Mama, usiwe na hasira, nipo salama yote kwa ajili yake. Mama alimimina mibaraka nyingi sana baada ya kuyasikia hayo kwa binti yake. Pia dokta akasema kwamba atampeleka bi mkubwa hospitali kwenda kumtibia bure kabisa. Walifurahi sana, unaambiwa. Pia Zoe alikuja kufikiwa zamu lake bana katika lile shirika ambalo watu waga wanajitolea figo, ila mzee alikuwa na haraka tu, kama angesubiri haya yote yasingetokea. Hivyo akapatiwa matibabu freshi, akauliza wazazi wangu wapo wapi? Dokta akamjibu watakuja tu, ila kiukweli hawatakuja tena kwake. Zoe akamuulizia pia Anulika, kumbuka walikubaliana watakutana na walishakuwa marafiki tayari. Dokta akamwambia atakuja hivi karibuni kukuona, we pumzika tu kwa sasa hivi. Da, dokta kasimama pakubwa sana kwa hawa mabinti, kahakikisha Anulika anabaki salama na pia kahakikisha Zoe anapata matibabu, hata kama wazazi wake wamekwenda kukutana na mkono wa sheria, lakini ipo siku atakuja kuwaona tena. Kingine, madaraka, pesa, vyote vina muda wake tu. Usiwe na kiburi sana kuwashusha wengine thamani, kujihisi labda wewe unastahili zaidi ya wengine. Na hapo pia ndo unakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Anything for Her. Nipe comment yako pia, umeonaje hii kazi? Subscribe, like, share na uguse alama ya kengele ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.